Ni siku ya Pasaka inayosherehekewa ikiwa imetanguliwa na Ijumaa Kuu, ambayo ni kumbukizi ya kifo cha Yesu Kristo kwenye milima Kalvari huko Yerusalemu, Mashariki ya Kati. Ni siku muhimu sana katika kalenda ya kiimani kwa waumini wa Kikristo duniani kote, ambao wanakusanyika kwa ajili ya shamra shamra, umoja, matumaini na kutoa ahadi. Dodoma. Ibada hii imefanyika kitaifa katika kanisa kuu la Anglican Dodoma na kuhudhuriwa na waumini wa mkoa huo.
Katika taifa, chaguzi pia zimeanza katika taifa, katika ngazi mbalimbali. Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, ni vema kuwe na usawa pia, tuwaamini wanawake. Kubwa zaidi, kumekuweko na baadhi ya wanaume wanaomzodoa hata rais wetu Samia kana kwamba hawezi lolote kwa sababu tu ni mwanamke. Ni kana kwamba hawaoni kazi ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezifanya katika kipindi chake hiki kifupi cha uongozi. Watu wa jinsi hii ni wabinafsi na hawatufai katika jamii.
Lakini pia mimi kama mkuu wa majeshi ya ulinzi nataka niwaambie kwamba nchi yetu kwa sasa hivi iko salama.
Ujumbe wa rushwa kutawala katika jamii unatolewa vile vile na Askofu Dr. Alex Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani alipozungumza katika ibada takatifu ya sikukuu ya Pasaka jijini Dar es Salaam katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Front.
Bado katika nchi yetu viashiria vya rushwa au rushwa sio viashiria, rushwa bado inatamalaki. Na wengine wanaokula rushwa na kutoa rushwa ni Wakristo. Hivi mnafikiri kwa kufanya hivyo sio kumrudisha Yesu msalabani? Sababu ndani ya rushwa Biblia inasema rushwa inaleta upofu. Kama sisi Wakristo tutaona ni maisha ya kawaida, maana yake sisi pia tunashiriki.
Huko Morogoro, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Morogoro limetoa wito kwa wanafamilia kujenga tabia ya kusameheana pale wanapokoseana.
Kanisa linawarudisha ninyi katika matumaini ya kupendana, kushirikiana, kuona furaha, kucheka, kuona pale mlipo sasa, muondoke katika vurugu, muondoke katika kuchukiana, lakini muingie katika upendo wa Mungu, kwamba hata mtu akinikosea lakini nimsamehe.
Nako Zanzibar, suala la ubaguzi limekemewa na viongozi wa dini wakitaka waumini kuvumiliana na wenzao wakati wa kutekelezwa ibada.
Tusitawaliwe na sheria. Sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Sheria zipo kwa ajili yetu, zimetungwa kwa ajili yetu na sisi tumezitunga. Na tukasema tena pia tusipokee maagizo. Viongozi wetu sio sheria, wao wamewekwa walinde zile sheria, kuwe na amani.
Huwezi kuzungumzia uhuru wa kuabudu kama hakuna kuvumiliana, tolerance. Unaona? Kwa hiyo kwa wao bado wanaendelea kufunga, na kama ukila mchana itawaathiri, basi inabidi uheshimu na uchukuliane nao na uvumilie. By the way, ni mwezi mmoja tu.
Mkoani Mtwara, ibada kama hiyo imefanyika na waumini wakitakiwa kutenda matendo ya huruma.
Pasaka inatualika kutimiza wajibu zetu za Kikristo, na hapa tukirejea wajibu mmoja mkubwa, kutenda matendo ya huruma, matendo ya mapendo.
Katika mawaidha yake kwa waumini, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Frederick Shoo amegusia suala la posho na mishahara wanayopokea wabunge.
Tumesikia habari za kutetea mishahara kwa wale wenye nafasi, maslahi kwa wale wenye nafasi, ambapo mpaka unajiuliza hivi wanahitaji nini cha zaidi hawa? Mimi nasema mishahara mikubwa sio mibaya, pateni. Lakini wakati huo, kwa kuiga mfano wa Yesu wa kujitoa kwa ajili ya wengine, mnapotetea mishahara yenu na maslahi yenu, wakumbukeni pia wale ambao wanajitoa kwa kufundisha watoto wetu, kwa mfano walimu.
Hayo yanaelezwa wakati ambapo ofisi ya bunge kupitia kitengo chake cha mawasiliano ikikanusha taarifa za wabunge kuongezewa mishahara kutoka shilingi milioni 13 hadi milioni 18.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa viongozi na watumishi wa serikali kwa kielelezo cha kujitoa muhanga kwa ajili ya kutumikia watu wengine katika Kanisa Katoliki Parokia Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa mkoani Dodoma.
Kuna ushindi bila kujitoa mhanga, na hususan kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine. Na wengine inaweza kuwa ni familia, lakini inaweza kuwa ni wahitaji, inaweza kuwa ni kwa ajili ya taifa letu.
Sikukuu ya Pasaka husherekewa kama ishara ya Yesu kufufuka kutoka wafu baada ya kufa msalabani. George Mbara, Azam News.